J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ulikuwa umeongelea kwamba Stephane Aziz Ki na Faisal Salum michezo ambayo watafuata watakuwa wanacheza muda mmoja timu zao. Vipi kwa upande wa Simba Sports Club ambao wanawania nafasi ya pili dhidi ya Azam michezo yao? Hii sio ndio kwamba ingekuwa ni afadhali wao wacheze muda mmoja kutokana na wanawania nafasi moja?
Yes, kwa namna ligi jinsi ilivyo na situation jinsi ilivyo, sina shaka kuona mara nyingi michezo ya kumaliza msimu, michezo ya mwisho ile pale ndio mara nyingi ambayo itakwenda kuwa inakwenda kuchezwa kwa muda mmoja. Lakini kwa taarifa, kwa mujibu wa ratiba wiki hii Yanga atacheza Jumamosi, Azam atacheza Jumamosi, muda ni mmoja kwa sababu Young Africans yuko anasherehekea ubingwa wake na Azam Football Club naye pia atakwenda kuweza kupambana kwenye siku hiyo. Ratiba ndiyo jinsi ilivyo, lakini katika mchezo ujao na imani kabisa kwamba mambo yatakwenda kuwa super kabisa. Vilabu vyote vitakwenda kucheza kwenye muda mmoja ili kutoruhusu upangwaji wa matokeo, kwa sababu mchezo wa mwisho ndio tutaona kuna baadhi ya timu zitakazokwenda kushuka daraja, lakini pia tutakwenda kuweza kushuhudia vita ya nafasi ya pili, nani ambaye atakwenda kuweza kuifikia. Kwa hiyo so far na imani kabisa bodi ya ligi wanalifahamu wahusika na wanalijua hili, na imani kabisa atakwenda kuweza kuweka mambo sawa ili kila mmoja aweze kupata haki ambayo anastahili. Babu Ali.
Sawa sawa, Mark, nini ambacho unaweza kuambia mashabiki tukiwa tunamalizia sasa kwa vile ambavyo unavyoiona Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu tukilinganisha, sababu tuko mwishoni mwishoni kabisa na Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, tunaona rekodi zinavunjwa tu.
Yes, Babu Ali, kitu ambacho ningependa kuweza kuambia mashabiki, cha kwanza zaidi, soka letu linakuwa kwa kiasi kikubwa sana, na tunaposikia kwenye vyanzo mbalimbali ligi yetu inapanda mpaka kuwa nambari 5 kwa bora barani Afrika, si kwa bahati mbaya, bali kwa uhalisia ambao baadhi ya mambo tuko nayo. Hii leo kuna mwandishi aliweza kufanya mahojiano na Miguel Gamondi, akaweza kuzungumza changamoto ambazo amekutana nazo na mafanikio ndani ya Young Africans na maisha ya Tanzania jinsi yalivyo. Cha kwanza, Gamondi alifurahia kuweza kuishi vizuri Tanzania, amani ipo na ana enjoy football, na akaweka wazi kwamba Watanzania wanapenda sana football, wanapenda sana mpira, lakini akaweka bayana vitu ambavyo vinatuangusha kwa kiasi fulani. Cha kwanza alizungumzia miundombinu. Miundombinu yetu si mizuri zaidi. Timu nyingi sana zina enjoy hususani Simba na Yanga zikicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini wakienda mikoani kidogo ni changamoto Babu Ali ya uwanja. Kwa ni vizuri zaidi taasisi ambazo zinahusika ziweze kushughulika ipasavyo kwa namna gani ambavyo tutakwenda kuweza kuwa na miundombinu mizuri zaidi. Tunaposema kwamba ligi yetu ni ya 6 kwa bora barani Afrika au ni ya 5 kupitia vyanzo mbalimbali, basi tuoneshe kweli reality ya ligi nambari 6 ya ligi nambari 5 kwa ubora barani Afrika. Je, vipi miundombinu, viwanja viko vizuri vya aina gani? Lakini pia Gamondi alibainisha kutumia wachezaji vijana, yani hatuna mipango maalum, mipango mkakati ya kuweza kukuza vijana kwa ajili ya kuweza kusaidia timu zetu na hata timu za taifa. Kwa hiyo bado shirikisho la mpira wa miguu TFF linaweka nguvu kubwa sana kuweza kutengeneza vituo na kuweza kuweka nguvu kwenye soka la vijana. Lakini kwangu mimi naamini kwamba hata makampuni binafsi basi yaweze kujitokeza kwa namna gani ambavyo wataongeza nguvu soka letu liweze kuimprove kwa kiasi kikubwa. Lakini mbali na hilo akaweza kuzungumzia soka kiujumla kwamba ushindani upo kwenye timu tatu kubwa zaidi ambazo ni Simba, Yanga pamoja na Azam. Kwa angetamani kuona ushindani unakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu amezungumza hivyo baada ya kuona msimamo wa ligi kuu ya NBC. Ukitazama utofauti wa hizi timu tatu, Yanga, Simba pamoja na Azam, kuna timu nyingi kuanzia anaishika nafasi takribani ya 7 mpaka anaishika nafasi ya 12. Unaona hakupishana sana, wamepishana alama moja moja tu, pointi zinafanana fanana. Ukitoka gepu la Coastal Union, KMC, Ukimtazama Azam Football Club ni pointi nyingi ana wamepishana zaidi ya pointi 10 Babu Ali. Ukija kutoka kwenye anayeshika nafasi ya pili ambaye ni Azam ana pointi 63, Young Africans ana pointi 74. Utofauti ni wa pointi 11 Babu Ali. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna session tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kuna timu ya kwanza ambayo Young Africans imejitenga, lakini kuna kundi ambalo Yanga amewacha mbali Azam pamoja na Simba, lakini kuna kundi ambalo ni KMC na Coastal Union, lakini kuna kundi lingine ya timu nyingi zaidi hizi, na kuna kundi ambalo linashuka daraja. Kwa hiyo ukitazama kabisa unaona kabisa kweli bado kiuhalisia ushindani unatakiwa kuweza kuongezeka zaidi, hasa kwa namna ambavyo timu zimesajili wachezaji wa nje ya Tanzania kuweza kuimarisha ligi yetu. Lakini so far na imani kwa mashabiki wa soka wote ambao wanatazama hivi sasa, mimi niwashukuru sana kwa kuendelea kuweza kuitazama na kuweza kuichagua J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Sasa hivi tazama kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, alafu jiulize chama lako linashika nafasi ya ngapi, na kama chama lako halijafanikiwa kwa malengo ambayo mmejiwekea, na imani kuna mikutano mikuu inakwenda kuweza kufanyika kwa timu zote zaidi baada ya ligi kuweza kutamatika. Ni muda sahihi wa kuweza kujipanga kuelekea kwenye msimu ujao. Hivi sasa tunasikia tetesi ni nyingi kweli kweli. Kuna wachezaji ambao wanatakiwa waondoke kwenye kila timu na kuna wachezaji ambao wanatakiwa waingie kwenye kila timu. Kwa hiyo uongozi ufanye kazi kubwa sana kuona namna gani ambavyo machaguo watakwenda kuweza kuyaleta kwenye kikosi yaweze kuwa ni machaguo sahihi, waweze kufanya replacement ambayo itakuwa na tija kwenye kikosi, na waangalie namna gani ambavyo changamoto wamezipitia kwenye msimu ujao ili ligi yetu iweze kuwa na ushindani bora zaidi. Ligi inavyokuwa na ushindani bora zaidi, Babu Ali, ndivyo ambavyo tunatoa wachezaji bora zaidi ya sasa kwenye vikosi vya timu ya taifa, ndivyo ambavyo tutakwenda kushuhudia kuona namna gani ambavyo tunafanya vizuri kwenye timu za taifa hasa kimataifa. Lakini jambo lingine Babu Ali, niweze kumpongeza rais wa mpira, rais wa shirikisho la mpira wa miguu, kaka yangu Wallace Karia pamoja na makamu wake Athumani Nyamlani, wanaopiga mwingi kweli kweli Babu Ali. Hawa ndio viongozi ambao wenye maono chanya na soka la nchi yetu zaidi. Mafanikio mengi ambayo tunayapata kwenye misimu ya hivi karibuni ni nguvu kubwa inatokana kwenye akili zao na mawazo yao. Tazama Simba Sports Club takriban misimu mitano mfululizo inaingia katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sio kwa bahati mbaya, bali ni mazingira mazuri ambayo ametengeneza uongozi wetu kwenye soka letu. Lakini pia tunashuhudia Young Africans imefika finali ya kombe la shirikisho, imekwenda kufika robo finali ya kombe la shirikisho. Sio kwa bahati mbaya, ni nguvu kubwa kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu TFF chini ya Wallace Karia pamoja na Athumani Nyamlani, lakini pia na taasisi mbalimbali ambazo zimeongeza na wawekezaji wa timu zote mbili. Lakini tumeshuhudia kwenye timu za taifa wa Bwali tunaendelea kuweza kupiga mwingi kweli kweli. Tumeshuhudia Taifa Stars imecheza AFCON kwa namna moja au kwa namna nyingine, mafanikio yanatokana kwa uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Mbali na AFCON, Taifa Stars tumeshuhudia Serengeti Girls imeweza kushiriki mashindano ya CAF. Tumeshuhudia Simba Queens imeweza kushiriki vyema katika mashindano ya CAF. Tumeshuhudia Tembo Warriors mpaka hivi sasa bado wapo kuania kufuzu kombe la dunia 2026. Haya mafanikio Babu Ali hawezi kuja kwa bahati mbaya, ni kuwa na uongozi bora. Na uongozi bora ni kina nani? Ni chama ambacho kinaongoza soka letu, ni shirikisho ambalo linasimamia haki zote za mpira wa miguu, ni shirikisho la mpira Tanzania TFF chini ya Wallace Karia mwamba kabisa, pamoja na pacha wake Athumani Nyamlani. Hawafanani kisura lakini wanafanana kimawazo. Kwa hiyo niwapongeze sana, waendeleze pale ambapo wanaishia, kwamba waweze kutufikisha kwenye ahadi. Natamani kuona siku Taifa Stars Babu Ali tukienda kushiriki kwenye kombe la dunia. Utakuwa unajisikiaje Babu Ali?
Itakuwa ni vizuri sana kwa sababu ni kitu ambacho kitaacha historia, lakini pia kutangaza taifa letu kiujumla katika sekta mbalimbali. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent Tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.